Tumekuja kusaidia vijana wa tuktuk. Hii ni kuonyesha imani yetu kama serikali kwamba hakuna kazi ambayo iko inferior. Kazi ni kazi. Uwe unasukuma mkokoteni, uwe na tuktuk, uwe na bodaboda, uwe kwa ofisi, haja ya kufanya kazi ni kuleta chakula kwa meza ya watoto wako. Na leo tumekuja hapa kusaidiana na wabunge wenu na vijana wetu ili tuweze kuchangia kuweka pesa kwa kikapu muweze kujisaidia. Sisi kama Wanakenya, ndugu zangu wa Kisumu, mnajua tumetembea hii safari ya siasa kwa miaka mingi. Kenya imekuwa independent now for over 60 years. Na tukiwa hapa tunamsalute one of our top nationalists, ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Mnajua 2013 mimi nilikuwa na yeye kwa CORD. Mnajua 2017 tulikuwa pamoja kwa NASA. Kweli rongo? Tulitembea hapa tukipiga siasa, lakini every time our country has had a challenge, Honorable Raila Odinga has stood up as a top nationalist to pacify the country. Wakati wa 2007 alikuja tukaketi Serena, tukaleta serikali ya Grand Coalition. Toa hiyo mabango watu wa kamera waone.
Waweke chini jameni, hatuoni.
Teremsha hiyo. Wakati tumekuwa na msukosuko, Mheshimiwa Raila alikuja mbele kuingia na Rais Ruto kwa broad-based government, na hiyo imestabilize nchi yetu, imepunguza mambo ya ukabila, imepunguza mambo ya exclusion na inasaidia watu wote. Hata hapa Nyanza, you are as entitled to development like any other part of the country. Ndiyo wakati huu ile pesa ya makadirio ya serikali inakuja hapa Nyanza is unprecedented kwa barabara, fish landing rights, kumaliza poti yetu, kwa mambo ya stima, kwa mambo ya aggregation, kwa mambo ya kila kitu. Kwa hivyo tukiwa hapa leo kuchangia tuktuk is not in place of national government programs. It is a complement to national government programs. Ili serikali ikifanya mambo yake makubwa makubwa, tunasaidiana na wananchi kwa mambo madogo madogo ili waweze kwenda mbele. Nataka kuomba ndugu zangu, tukiwa hapa Kisumu, tujivunie nchi yetu, tulinde nchi yetu, tulinde uhuru wetu, tuhakikishe ya kwamba wale watu ambao wanakuja na siasa ya chuki na matusi, wale ambao wanataka kuwekea wengine mitego, wale ambao wanazungumza mambo ya shares hawana nafasi katika nchi yetu, kwa sababu nchi yetu kila Mkenya ana haki kukaa popote, kufanya kazi popote, kulinda familia yake.
Gei, niangalilie
So today as we stand here in Kisumu, the great lakeside city, mimi kama jirani wenu kutoka hapa Ingo, nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na rais wetu kuja kusaidia hii kazi ya Oron na Tom Ojienda, hii kazi ya viongozi wenu wa hapa Kisumu, hii kazi ya kuleta vijana pamoja. Mnafurahia? Mnafurahia? Hebu nione watu wa Kisumu ambao mko katika mambo ya two term, two term, two term. Sisi tunataka kuona muungano wetu katika broad based unanawiri, unakuwa mpaka tufike 2027 and beyond. For the first time, vile mmeambiwa, muungwana kutoka jamii ya Nyanza ndiye finance minister wetu since independence.
Attorney General wa Kenya tangu tupate uhuru anatoka hapa, na mambo ingine yote ambayo tunafanya sio kwa sababu tunataka kubagua wengine. Everybody must be in the boat, we must move together. Sawa sawa, sawa sawa. En adier kose miriambo? En adier kose miriambo? Wale wanasema adieri, tuone, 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 tuone. Asante sana. Nikimalizia ni kuwashukuru vijana wa Kisumu. Wakati tumeona watu wakileta fujo na kuharibu mali na kunajisi akina mama na kupiga watu na kuchoma manyumba, hapa Kisumu nyinyi mlikuwa waungwana. Hapa Kisumu mlikuwa waungwana. Na mimi nawaambia, that is the way to go. We must protect the integrity and peace of our country together as one, because this is the only country we have. We have no spare country.